Hii bila shaka imetoa taswira ya utayari.
Inaonyesha kwamba sisi vijana wetu wameshakomaa.
Pengine kukosa wachezaji wengi ambao wanaanza kwenye timu zao, hatuwezi kuona kama ni athari ya moja kwa moja.
Naam. La mchezaji wa national team hastahili kukaa bench kwenye klabu yake. Yeah.
Okay, of course anakaa kama ajitumi.
Sasa anaitwaje national team?
Anakaa bench.
Kwa nini tunamuita national team?
Siku nyingine nzuri sana, ewe mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, karibu sana tuweze kutazama yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka Tanzania. Mimi ni Kepa Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Tuko hapa kudunda dunda katika viwanja mbalimbali kuhakikisha tutakupa yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia hapa nyumbani. Leo tutajikita kuitazama timu yetu ya taifa Taifa Stars ambayo inajiandaa na michuano ya CHAN mara baada ya michezo ile ya mashindano madogo ya CECAFA. Tumeona sura mpya, kikosi kikali, ushindi mkubwa pia ukipatikana katika michezo miwili ambayo wamecheza. Tutakuja kupata tathmini ya kutosha hapa. Je, inatosha kwenda katika michuano ya CHAN? Basi salia hapo hapo katika anga za kitaifa. Na katika anga za kitaifa kama ambavyo nimekufahamisha hapo awali, leo tutajikita kuitazama timu yetu ya taifa Taifa Stars ambayo imecheza mashindano madogo ya CECAFA kujiandaa na michuano ya CHAN ambayo wataanza Agosti 2 katika mchezo wa ufunguzi dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso. Moshi, tumeiona timu yetu ya taifa imecheza michezo miwili na mchezo wa jana pia ilicheza na timu ambayo miongoni mwa mataifa mazuri na amepiga hatua kwenye soka hapa barani Afrika kwa maana ya Senegal.
Naam. Sahihi. Sahihi.
Lakini licha ya kuanza kuongozwa katika mchezo huo, lakini ilitoka nyuma na kuweza kusawazisha goli na kupata ushindi pia.
Sahihi.
Hii bila shaka imetoa taswira ya utayari wa timu yetu kwenye kuelekea michuano ya CHAN au tusubiri michuano ianze?
Ule mchezo wa jana niliuangalia, timu yetu ya taifa ipo tayari kwa ajili ya mashindano. Na naposema ipo tayari kwa ajili ya mashindano, nadhani tumecheza mechi mbili za kirafiki ambazo ni ngumu. Sio tu mechi za kirafiki, ni mechi ngumu.
Of course, yeah. Ngumu.
Tumecheza dhidi ya Uganda. Uganda tunawajua ni bora, sio msimu huu, tutoka miaka iliyopita Uganda walikuwa bora dhidi yetu. Ila sasa hivi inaonyesha kwamba sisi vijana wetu wameshakomaa. Yaani wachezaji wetu kama ni kulima, basi sasa hivi imebakia wakati wa kuvuna. Tunaongelea mchezo wa jana, tumecheza dhidi ya nani? Senegal. Senegal tunajua kwenye soka la vijana wapo juu yetu. Na ukitaka kuangalia kikosi ambacho kimekuja uweze sema ndio national team ya Senegal hapa. Kwa hiyo ni wale ambao ni ile cream ambayo mwalimu kaichagua. Na ukitaka kuangalia mchezo ambao tumecheza jana ni mchezo mzuri. Mistake ambayo alifanya Masalanga tuliona. Wewe ni golikipa, unaambia golikipa unapoenda juu hakikisha huu mpira naugusa, kama siwezi kuukamata bora ni upanguse uende mbali.
Uende mbali ya.
Ila ukiangalia Masalanga ambacho alikifanya ni kama tu aliupa ngazi kidogo, kwa hiyo kama imrahisishia mtu wa nyuma. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwa kile ambacho kimetokea tukaona wachezaji hawakupotea kwenye mchezo, na ile ndio inakuonyesha nini maana ya wachezaji wakubwa, kwamba kufungwa goli moja sio kama tumeshapoteza mechi. Walirudi wakakaa, tukaona ambacho alikifanya Suleiman Nado ni toka mchezo uliopita. Ni mtu ambaye sasa hivi tunaweza kusema umri ni namba, ila Nado utakuangalia kitu ambacho anakifanya na umri wake ni vitu viwili tofauti. Ni mchezaji ambaye unaona vitu vikubwa, anaisaidia sana national team.
Yeah. Anafanya vitu vikubwa.
Mechi iliyopita dhidi ya Uganda aliscore yeye, umeona.
Aliscore yeye ndio.
Kwa hiyo mechi ya jana kasababisha mkwaju wa penalty ambao alienda akashinda sopo. Kwa hiyo inakuonyesha wachezaji wetu ni jinsi gani walivyokuwa tayari.
Okay, sawa. Umetaja baadhi ya wachezaji. Nikitazama kikosi cha timu ya taifa, sio kwamba wachezaji wote wanapata nafasi ya kwanza kwenye vilabu vyao.
Sahihi.
Umemtaja Masalanga ambaye alikuwa na wakati bora na Tabora United, lakini baadaye timu yake ikaenda ikamfuata ikampeleka kwenye klabu yake akawa anasubiri benchi, wakati mlinda mlango wa kwanza anaanza pale Singida Black Stars.
Sahihi, sahihi. Sahihi, sahihi. Sahihi. Sahihi.
Pengine kukosa wachezaji wengi ambao wanaanza kwenye timu zao, hatuwezi kuona kama ni athari ya moja kwa moja kwenye timu ya taifa.
Naam. Inaweza kuwa athari, inaweza kawa athari na pia inaweza ikawa
Unajua kama kosa ambayo umelitaja amefanya Masalanga, bila shaka ni makosa ambayo pia kwenye milingoti mitatu amekaa muda mrefu sana.
naam. Sahihi, sahihi, sahihi. Ujue ndo maana mimi kwanza nafurahi baada ya kupata haya mashindano mafupi ya CECAFA kwamba yanatupa, kwa mfano Masalanga hajacheza, yani hajacheza msimu ulioisha, hajacheza sana.
Of course.
Dirisha dogo, hajapata muda mwingi wa kucheza.
Toka dirisha dogo alivyorudi Singida Black Stars.
Kwa hiyo kuna mistake ambazo unaziona zinafanyika, unaona kabisa huyu ni kwa sababu tu hana game, benchi linamwathiri.
Benchi linamwathiri.
Ila kama angekuwa anacheza ile najua ile mistake isingetokea kwa sababu Hapa mimi nimetoka na mimi ndo golikipa, mimi ndo mtu ambaye naruhusiwa kucheza na mikono. Kwa hiyo ni lazima nitumie mikono yangu ili kuisaidia timu. Kwa kile ambacho kilitokea, mimi naona wapewe nafasi pia za kucheza kwenye vilabu vyao, kwa sababu ni wachezaji wa national team. Inakuwaje mchezaji wa national team kwenye klabu yako uchezi? Ni kitu ambacho kinabidi sisi wenyewe wa Tanzania tujiulize, yaani tuache mapenzi.
Ah, inawezekana tu.
Inawezekana.
Je, kuna wakati Uingereza walikuwa wanamtumia Pickford ambaye alikuwa golikipa namba 2 wa Manchester United.
Unaangalia Pickford anakupa nini akiwepo uwanjani, ila tukirudia kwenye magolikipa wetu, mimi toka nani Aishi Manula akosekane, mimi sijaona golikipa ambaye naweza kusema kweli huyu namwamini 100%. Masalanga tunajua, Yakubu tunajua, ni magolikipa wazuri, ila huwezi sema kwamba hawa wamekomaa, hawa wamekomaa kwenye mashindano makubwa, ila kupitia haya mashindano madogo ya CECAFA kuna kitu wamegeni, kupitia hii CHAN ambayo tunaenda na amini watageni ili kwenda 27 ya AFCON tutakuwa na wachezaji ambao wako kamili, ila mchezaji wa national team hastahili kukaa bench kwenye klabu yake.
Standard kubwa bado.
Yeah.
Okay, of course anakaa kama ajitumi.
Sasa anaitwaje national team?
Anakaa bench.
Kwa nini tunamuita national team? Tunamuona wapi? Yaani ubora wake tunauona wapi?
Labda kwenye training, unajua walimu pia wanafuatilia training za vilabu. Tumezungumza Sopu hapa ambaye alifunga mkwaju wa penalty.
Naam. Sahihi.
Sopu kwenye klabu yake hajapata nafasi nzuri sana msimu huu ndani ya klabu ya Azam.
Ni majeraha, ni majeraha. Naam.
Lakini miongoni mwa talent ambazo bila shaka tunazihitaji sana kuwepo.
Sahihi, sahihi. Sopu katika wachezaji ambao mimi kwanza nawapenda, afu bado na imani nao ni Suleiman Sopu. Msimu uliopita haukuwa mzuri kwake kwa maana gani? Sopu kilichomuumiza ni majeraha. Sopu karudi kwenye mechi za mwisho nadhani.
Of course, yeah.
Kwa hiyo tunaona ni mchezaji ambayo kila mtu anatamani future yake. Sopu tunajua alipoanzia. Sopu sio wale wachezaji ambao tu wametoka tu huku tukajua. Sopu ameanza under 17, kacheza national team, sijui kwa hiyo tunajua ukuaji wake, kila mtu anauona. Kwa hiyo kwa kitu ambacho anakifanya Sopu, mimi nilikuwa natamani na nimefurahi pia kumuona ndani ya national team. Kwa maana ni mtu ambaye kaisaidia national team hata huko nyuma.
Sawa. Kwa waandishi wa habari bila shaka nao ni fursa hii.
Ni fursa kubwa. Ni fursa kubwa kwa maana gani? Kuna watu wanakuja ambao huenda tusiwaone tena, afu baadaye tukaja tukawaona wapo kwenye vilabu vikubwa ama wapo kwenye mataifa mengine makubwa. Kwa hiyo ni muda ambao ukaona kabisa mimi naweza nikakutana naye, nikaongea naye, nikafanya naye kitu, baadaye hata kuja kumwambia bana Mr. Kiepo, unaona huyu mchezaji unasema yupo Arsenal, la nimeshakaa naye Tanzania, nikapiga naye story, nimepiga naye picha. Kwa hiyo pia inatujengea sisi waandishi kitu cha kujivunia. Yaani fursa ikitokea lazima tuichangamkie. Yep.
Sawa, haya ni mambo ambayo Taifa Stars bila shaka michuano ya CHAN kwa ujumla wake yatakuwa na faida kiasi gani nje ya uwanja. Mushi amejaribu ku highlight baadhi ya maeneo hapa ili kuona vile ambavyo itakuwa sawa, lakini tunakumbuka michuano hii itafanyika katika maeneo matatu, nchi tatu, kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda, lakini pia maeneo manne tofauti tofauti. Tunasema Zanzibar pia pale New Amani Complex itakuwepo, lakini pale Nyayo Stadium Kenya bila shaka, Kasarani Stadium Uganda, hapa nchini tuna Benjamin William Mkapa ambao kutakuwa na opening ceremony ya michuano hiyo.
New Amani. Naam. Yeah, sahihi. Sahihi, sahihi. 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 Sahihi.
Bila shaka hapa kuna kitu kidogo cha kujivunia hapa.
Naam.
Unajua Mkapa imekuwa ni uwanja ambao unatumika katika ufunguzi wa michuano mikubwa sana.
Mikubwa, sahihi.
Tunakumbuka African Football League pia ilifunguliwa Benjamin Mkapa.
Sahihi.
Bila shaka kuna kitu kidogo tu ambacho tunacho cha kujivunia.
Sahihi. Watanzania kwa sasa hivi tunabidi tutembee vifua mbele. Kutokana na nini? Pia tumpe shukurani rais wetu marehemu Mkapa kwa juhudi ambayo alifanya. Yaani Benjamin Mkapa imekuwa ni alama ya Tanzania. Yaani mtu akija mgeni bila kufika Benjamini bado hajafika Tanzania. Kwa hiyo kwa hichi ambacho tunakipata kwa sasa hivi ni matunda ya mzee wetu, na mimi naamini huko mbeleni tunaweza tukaja tukawa mahosti wa michuano mikubwa tu kushinda hata hii.
Yeah.
Sijui unanielewa, kupitia tu Benjamini. Kwa hiyo mimi labda ningependa kuwaomba viongozi ambao wanaosimamia, yani kwa ujumla ni serikali ambao wanaosimamia uwanja wa Benjamini waendelee kuboresha. Mimi naamini tutapokea ugeni mkubwa zaidi ya haya mashindano ya CHAN, na tukumbuke tu washakuja hadi Brazil wakacheza pale.
Of course,
Kwa hiyo unaona kabisa ni sehemu ambayo yani katika zile sehemu zenye utalii wa Tanzania, basi na Benjamini tufanye ni sehemu ya utalii.
Sehemu ya utalii.
Yeah.
Yeah, tunaweza kushuhudia sherehe kubwa zaidi ya opening ya African Football League.
Yeah, naamini.
Okay.
Yaani naamini, ndio maana mimi pia ombi langu lipo kwa serikali wautunze uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani huo ni sehemu ya alama ya Tanzania. Sijui unanielewa?
Okay.
Yeah, kwa sababu hata wachezaji wa kigeni wa Ulaya pre-season zao tunaona wengine wanakuja mapumziko Tanzania. Natamani hata siku moja basi kuwa kuna bana umekuja Mikumi, mtu ndo kaione Benjamin Lupaso. Sijui unaelewa?
Okay.
Kuna kitu ambacho sisi wenyewe wa Tanzania tunabidi tujivunie. Sio mataifa yote ambayo wana viwanja bora kama hichi.
Okay.
Sijui unanielewa? Kafu sio wajinga kuleta mashindano hapa.
Sawa sawa. Okay.
Yep.
Sawa, tutakuletea taarifa zaidi katika michuano hii na maandalizi pia ya vilabu mbalimbali. Huu ni mwanzo tu wa kuyatazama mashindano haya. Kufika hapa tunafika tamati katika anga za kitaifa. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu na Joakim Moshi. Salia hapo hapo kwa ajili ya mwendelezo wa anga za kimataifa.